Atatulia na wewe upako yako kichwani. Yaani maana huelewi mimi ninachoongea. Kwa hiyo unafanya dharau. Mimi nakupenda wewe mwanamke, Mungu kanijalia zali, mtoto soft. Mashallah, umejaliwa. Asalamu alaykum. Mungu anipe nini mimi? Baba, baba.
Kakae bana, nani baba yako? Hebu kaa huko. Baba yako si usema ni kenge, si kichwa cha panzi, si kichwa cha nini? Sasa
Aziza eta nasoma baadaye aje kuajiriwa, unajisumbua.
Kwani wewe ni Mungu?
Mi sio Mungu, ila kuna vitu vingine hata binadamu ana uwezo wa kuviona.
Basi kama sio Mungu imeisha, na ukiendelea kuchamba umbea nitakupiga makofi. Unanzoea sasa.
Wewe nahisi unijui vizuri wewe, mimi unanifahamu. Hebu nikae kimya, maana utalia wewe. Sema su.
Su.
Sema su.
Su.
Wewe kama unajiamini sema su ya mwisho.
Su.
Haya, nimechubuka.
Ah, mimi naondoka bana.
Eta naondoka. Unasusa, kumbe muoga eh? Unasusa.
Naondoka.
No, rudi, hebu kakae pale, hebu kakae kaka.
Ningeondoka mimi.
We. Hivyo una matatizo gani wewe? Class, tusikilizane, sawa? Mwangalia wasije wakapigana huko. Si unajua wakipigana kesi hamna eh? Yaani wote kwa mbili, kwa mbili maisha. Simeelewa? Kwa mbili, kwa mbili.
Yaani mimi unipe mbili na huyu umpe mbili. Naona mkodole mmacho kama mkodole bibi yako.
Mimi ningeondoka bwana. Kwani nina cha kupoteza? Sina cha kupoteza.
Narudia tena, wote mnawajua, si ndio? Ndio. Mwalinde wasipigane, wakipigana kesi hamna. Kwa mbili mbili.
Tuko pamoja eh? Ndio. Nani anaelewa maana ya maneno? Mary Michael, njoo tueleze. Tuelezee maana ya maneno haya hapa. Anza na hili.
Madam, ulitufundisha kwamba nomino huwa inasimama mbadala wa majina, yani majina ya watu au majina ya mahali.
Mmeelewa eh? Yeah. Pigeni makofi. Ili
Mwalimu, samahani, dakika moja. Naomba dakika moja. Baba.
Baba.
Vipi?
Salama.
Nipe funguo mara moja.
Funguo sikupi, nishajua ninachoenda kufanya.
Acha kuchamba, nipe funguo mara moja nikaangamize.
Sikupi mzee. Kwanza namwandika hapa, ngoja nimalizie kazi ya watu.
Sikiliza. Mimi sijafuata vitu vya shule. Achana na peni, sikiliza.